cfam TV, House of Prayer.
Getsemane, bustani ya machozi, Mwokozi wetu Yesu aliomba. Getsemane, bustani ya machozi, Mwokozi wetu Yesu aliomba. Yesu akasema, bila wewe mapenzi yako. Yesu akalia, bila wewe mapenzi yako. Kwa huzuni mwingi, bila wewe mapenzi yako. Akasujudu akiomba kwake Mungu, kikombe hiki Baba kiniepuke. Akasujudu akiomba kwake Mungu, kikombe hiki Baba kiniepuke.
Yesu akasema, ila wewe mapenzi yako. Yesu akalia, ila wewe mapenzi yako. Kwa huzuni mwingi, ila wewe mapenzi yako.
Tutalinena kuhusu kusimama kwa miguu yako. Haleluya. Unaweza ukasimama kwa miguu ya rafiki yako ama ukasimama kwa miguu ya yule unayemtegemea, na siku moja akawa hayupo, ukawa unajikwaa. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu linasema tuweze kusimama kwa miguu yetu, ili kila mmoja unaposimama utakuwa na nafasi ya kujitetea. Haleluya. Simama imara, tulia ndani ya Yesu, usibabaike, tulia ndani ya Yesu. Mambo yakiwa magumu, tulia ndani ya Yesu, usibabaike, tulia ndani ya Yesu. Hata ukilala njaa, tulia ndani ya Yesu. Hata mwili ukusumbue, simama mbele za Yesu, simama, simama imara, tulia ndani ya Yesu, usibabaike, tulia ndani ya Yesu. Haleluya. Twende pamoja katika neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli 2. Nitaenda haraka sana maana sitapoteza dakika hata moja, nitatumia dakika 20 peke yake ili kila kitu kipate nafasi yake. Haleluya. Kila kitu kipate nafasi yake, mwimbaji apate nafasi yake, mhubiri mwenzangu apate nafasi yake, na hata katika ushuhuda upate nafasi yake, maombi yapate nafasi yake, maana zote zinakamilisha ibada. Haleluya. Kila mtu awe akijua ya kwamba kile kitu ulichokianzisha, kila kitu unachokifanya, shetani hutayarisha jeshi na ikapata kukuzunguka. Haleluya, ikapata kukuinda. Hata wakati Daudi alipoinuka na kuambia watu maneno mazuri, walijiunganisha na wakasimama wafalme, watawala na viongozi, lakini wakaweza kupingana na Daudi. Lakini ukisoma 2 pale chini, Mungu anacheka. Kwa nini Mungu anacheka? Aliwachekelea maana kile wanachopingana nacho hawakuwa wanakielewa, wala kile walichokuwa wakisimama mbele yake hawakuwa wanakielewa, lakini walimwambia, maana umenichokoza, sasa naenda kunena kwa hasira yangu. Haleluya. Mungu hapo akaanza kunena. Tusome katika mlango wa kwanza wa Ezekieli, mstari wa kwanza, mlango wa pili na mstari wa kwanza. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Haleluya. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitanena nawe. Haleluya. Usipoweza kusimama kwa nafasi yako, Mungu hataweza kunena na wewe, maana hata hajui atakukuta mahali gani, wala hajui atakupata wapi. Haleluya. Mstari wa pili unasema, naye aliposema nami, Roho akaniingia ikanisimamisha, nikasikia. Haleluya. Nikasikia yeye aliye nena nami, yeye aliyesema nami. Haleluya.
Masikio yakafunguka, akapata kusikia aliyosema naye. Haleluya! Kwa hivyo wakati unaposimama nafasi yako, naye Mungu anasema pamoja na wewe. Haleluya! Inaendelea mstari wa 3, anasema akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wakakosa juu yangu, naam hata hivi leo. Haleluya! Kwa hivyo makosa ya baba zetu, makosa ya babu zetu sio kwamba yalivutwa, bado Mungu anayakumbuka kama hawakuitubia. Na kwa Biblia inatuambia Waisraeli wameasi mpaka leo, maana sio wote waliobadilika. Haleluya! Sio wote waliobadilika. Kwa hivyo hata sisi tuliookoka, dhambi za baba zetu na za babu zetu sio kwamba zimevutwa, bado zimesimama kwa nafasi zao, wale ambaye hawajaokoka. Na hata wewe ukirudi nyuma utapambana nazo, utaingia katika uwanja wa mapambano, maana kile ni kitu kilioandikwa katika hewa na kikawekwa na kikapigwa muhuri. Lakini unapookoka ile dhambi yako ya kwanza inavutwa, na ndiyo maana Yesu anatuambia kuanzia leo nimewaifa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu. Haleluya! Lakini unapozitubia zile dhambi zinavutwa, zinaambua, zinaondolewa, zinawekwa mbali kama mashariki na magharibi. Haleluya! Kama jua likitua na jua likitoka, ndivyo dhambi zetu zilivyowekwa mbali. Lakini ujue mahali jua linapotokea na mahali linapotua kuna process ambayo zinalingana, kutua na kutoka. Kwa hivyo wakati wewe unapoenda kumalizia, naye shetani bado anakuanzia kule alipoanzia.
Ashe baba lai kita bora na baba. Ashe baba lai kita bora na baba.
Ni ujumbe wa mwaka huu,
Kitii apa ina buku naa orkilikuai lele ari.
Joshua mlango ule wa 6.
Yeshua ematua enye e 6.
Twende pale kuanzia mstari wa 20
Maape ine aiteru torkereri le 20.
na kabla tujakwenda 21, tuanze mstari tu wa 12, mlango wa 6 mstari wa 12.
Maiteru 12 tematua e 6 taa.
Kuanzia mstari wa 12,
Aiteru le 12,
mstari miwili tu.
irkereri naare ake.
Biblia inasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema,
Nejo Biblia nchere, neipang' Joshua tenkakenya,
nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana.
neya ilapolosak osanduku lolaitoriani.
Na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7
Ore lelo apolosak oopishana neya naa ntarumbetani naapishana
za pembe za kondoo waume
loomowuarak lorkerra
mbele ya sanduku la Bwana.
tedukuya osanduku lolaitoriani.
Wakaendelea wakazipiga tarumbeta,
Nepuo dukuya ewoshito oleng' entarumbeta.
na watu wenye silaha wakawatangulia,
Ore iltung'anak oota nareta nituruk tedukuya.
na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana.
Ore lelo otii siadi nesuj osanduku lolaitoriani.
Makuhani wakazipiga tarumbeta
Ore ilapolosak newosh entarumbeta
walipokuwa wakienda.
egira aapuo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Bado naendelea na ujumbe
Eton eloito dukuya orkilikuai,
wa mwaka huu ambao Bwana alinena nasi kwamba ni mwaka wetu wa upenyo, wa kupenya na kumiliki.
ore irorie yiok Enkai nejo ore ele ari naa olerasaroto ole kipuo aajung'ie.
Kupenya na kumiliki.
Arasaa nikipuo aaya.
Lakini nikawaambia kwamba haitakuwa jambo rahisi, sio rahisi kupenya na kumiliki vitu ambayo iko na watu wengine ama zipo na adui.
Kake najo ore mpaka nikirasaa nikipuo aaya naa melelek intokitin amu ntokitin naara kulie tung'anak ashu ntokitin naara ormang'atinda.
Tunahitaji nguvu
Iyieu engolon
ambayo inapatikana katika maombi
naa tenkomono etumoyu,
na neno la Mungu na ibada na ushirika.
ororei le Nkai weseremare o naboisho.
Lakini pia inahitajika silaha
Kake eyieuni sii nareta.
ambayo tumeambiwa katika ile Waefeso 6 kwamba tuvae silaha zote za Mungu.
Tiaka yiok tempalai e Efeso maishopo rubat Enkai.
Kwa hiyo pamoja na Mungu kunena nasi,
Tenebo wenkai irorie yiok.
kuna mambo ambayo lazima tuhitaji
Etii imbaa naa lasima pee kiyieu.
na haiwezi kupatikana tu kwa urahisi.
Nemetumoyu ake duo teleleki.
Na leo nataka nikuambie kitu nyingine ambayo itakufanya wewe na mimi tupenye na kumiliki vitu vyetu ambazo Mungu ametuahidi.
Naa kayieu najoki taata aliki enkae toki naisho yiok matarasai nikipuo aajung' intokitin ang'.
Biblia inasema hapa, Joshua akaondoka asubuhi na mapema na makuhani wakilichukua sanduku la Bwana.
Neipang' Yeshua enasirie enkakenya nepuo olapolosak neya osanduku lolaitoriani.
Leo nataka kwenda kuzungumzia kuhusu sanduku la Bwana.
Kayieu nalo aimaki enkipirta osanduku lolaitoriani.
Sanduku la Bwana kwenye Agano la Kale.
Ore osanduku lolaitoriani tolning'o apa musana,
Kwa nini wana wa Israeli
kainyoo paa ore inkera Oisraeli
hawakufanya lolote?
itu ees pooki toki?
Hawangeenda kwenye vita
Ore mepuo apa olarrabal
na wangeabudu kwenye hema ama kwenye hekalu.
enaa itu eseremisho tiatua irng'oborri.
Kwa nini?
Kainyoo?
Ilikuwa ni lazima sanduku la agano liwe hapo.
Ore apa naa lasima peetii osanduku losotua inewueji.
Kwa nini?
Kainyoo?
Sanduku la agano lina maana gani katika wakati ule Na hata wakati huu.
Kainyoo tipat osanduku losotua inakata apa o tenakata?
Sanduku la agano ni uwepo wa Mungu katikati ya watu wa Mungu.
Enkitoo Enkai tempolos oltung'anak lenkai.
Sanduku la Mungu, sanduku la agano linasimamia uwepo, the glory, the power, the presence, the anointing of God in the middle of God's people.
Sanduku lenkai naa kitasheki engolon wenkitoo wenkidimata Enkai.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebu acha ili ni nataka kumix, nasikia upako wa kuzichanganya kwa Kiingereza kidogo. Hebu ero kimbia na naona na Biblia, beba hata hiyo.
Oh, tanapu Biblia. Olorika ake tung'ai.
Yuna napo sininye hata hiyo ungebeba tu.
Eyieu elotu.
Thank you Jesus. Haya toro na tilo. Tajiri kaa hii kwa hiyo utakuwa tajiri tu wa kiroho. Jina la Bwana. Ero ero ndogo najo ore bajo anai na hata ina. Utakuwa tajiri tu.
Iyaku taake karsis.
Nilevyo ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Now I'm saying
Ninasema
the Ark of the Covenant, oh yes, of the covenant,
sanduku la agano
it is stand for the glory and the presence of God in the house and God's people.
inasimamia utukufu wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ninapozungumzia habari ya upenyo na kumiliki,
Ore kigira aimaki erasaroto enkitoria,
hapa wana wa Israeli kumbuka, walikuwa wanaingia, wanapambana, wanapambana, wanataka kuingia Jericho na kupenya kwenye miliki yao na kurithi na kuteka nyara.
Ore apa nkera Israeli nenyokita aarasaki ina nasaa eyieu nepuo aya enkitoria neya ntokitin enye.
Lakini Jericho ilikuwa kizuizi, maana wewe. Je, Jericho ilikuwa kizuizi,
Ore Jeriko naa enkiboret apa nagira aibooyo ninche.
ilikuwa kikwazo.
Naa ninye apa nagira amitiki ninche epuo dukuya.
Maana ndani ya Jericho, Jericho ilikuwa imesimama mahali watu wa wana wa Israeli wangepita kuelekea Canaan.
Amu ore tiatua Jeriko, egira apa aitashe tenkoitoi naa ninye eim inkera Israeli epoito Kanaan.
Lakini maadui wakahakikisha kwamba hao watu hawawezi kuingia hii mji, maana wakiingia kwenye huu mji watakula, watakunywa, watapata vitu. So wakawa hawataki, ikafungwa, watu waingii, wale watoki na waingii.
Ore irmang'ati nenyok aibooyo nkera Israeli metaa meeta olojing'u nemeeta oloipang' pemetum nafasi napuoyie.
Joshua akazungumza na Mungu kwa maombi,
Nelo Joshua airorie Enkai tenkomono.
na Mungu akamwambia, akampatia taratibu na njia za kufuata ili waweze kuingia, kuangusha kuta za Jericho na kuingia Jericho na kumiliki na kuteka nyara vitu.
Nelo Enkai alo aisho Joshua eutaroto eneikunakino peejing ena nasa e Yeriko aarasaki neya ntokitin naatii.
Na huu ndio ulikuwa utaratibu. Tumesikia kwamba wakaondoka asubuhi na mapema,
Naa ena apa eutaroto nedumunye tenkakenya aapuo.
na Joshua hangefanya hivyo bila makuhani kuwapatia mwelekeo na kubeba sanduku la agano
Nemidim apa Joshua ataasa ina itu ejokini olapolosa metanapa osanduku nepuo naa pookin aas esiai.
ambalo inasimamia uwepo wa Mungu katika maisha na katikati ya watu wa Mungu.
Naa ninye oitasheki enkitoo Enkai tempolos oltung'anak lenyenak.
Kwa hiyo hawangeweza kupiga Jericho na kuangusha Jericho kama hawakuwa na uwepo na utukufu wa Mungu katikati yao.
Midimayu apa teninche peepuo anang'aa ina suntai tenemetii enkitoo Enkai empolos tenebo ninche.
Haleluya.
Haleluya.
So ili tuweze kupenya hii mwaka wa 2022, we need the glory, the presence of God in our midst, in our life.
Ore pee kirasaa tena siai Enkai, tunahitaji utukufu na uwezo wa Mungu.
Na uwepo wa Mungu unapatikanaje? Unapatikana katika maombi na kusoma neno la Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
Naa ketumoyu entii Enkai tenikisum ororei le Enkai nikibik tiatua enkishui enkomono.
Biblia inasema makuhani wakatangulia
Nejo ororei le Enkai nebo ilapolosak tedukuya inakata eomonito
huku wakiomba na mashujaa wa vita.
ormagil lolarrabal.
Kule wakati walianza hawakupiga kelele.
Ore piiteru nemetii oloirorita.
Mwanzo waliambiwa wasipige kelele, watembee tu wakifanya uombezi, maombezi, uombezi.
Etiakaki pemilepilep metaa enkomono ake duo egira nemebuak
Wasipige kelele mpaka ile siku ya saba.
ometabau enkolong e naapishana.
Bali wakati walipokuwa wanatembea na sanduku la agano, wale makuhani, the pastors, the you know the our wale the priest wakiendelea, wao walikuwa naomba tu katika uwepo na utukufu wa Mungu umewajaa. They were praying, they were interceding in the spirit, in the spirit, in the Holy Ghost.
Ore epoito dukuya lapolosak negira aomon, walikuwa naomba ndani ya roho na ndimi.
Na pia wale wabeba silaha wajipange na silaha in case of anything. Ijapo hawakutaka kupigana, walitaka tu uwepo wa nguvu za Mungu, lakini lazima wajihame kwa silaha
Ore loonapita nareta olarrabal netirrinate sinche paa eneeta entoki natumore tenkoitoi nejing'i olarrabal hoo nemetii olarrabal inakata.
ili kujitayarisha baadaye waweze kuvamia mji wakati ukuta umeanguka. Maana yake ufalme wa giza na kuteketeza na kuharibu ufalme wa shetani.
Peerrerena naa tolarrabal paa eneurori esuntai nepuo aidakie enkitoria oloitirua.
Hey, haleluya!
Haleluya.
Watu pale, jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono kama tuko pamoja.
Ilepie enkaina nikitii tenebo.
My Jesus. Kanisa, tunahitaji uwepo na utukufu wa Mungu tunapopigana vita hivi.
Kanisa kiyieu enkitoo wengolon Enkai kitii olarrabal loltau.
Huwezi ukapenya katika maisha ya kiroho na maisha ya kawaida kama hutatembea na uwepo na nguvu za Mungu.
Miindim.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.